Tumekuta mkoa wote karibia huko Chadema. Tulikuwa na mbunge mmoja, tumehama na waki kwa heshima ya watu wa Karatu, wana CCM mkoa mzima wakasema tuwape watu wa Karatu heshima, wakamchagua mjumbe kutoka kwenu, miongoni mwenu, mtu ambaye anahudhuria mikutano ya kitaifa. Tunapokwenda kwenye halmashauri kuu ya taifa, yule mzee mwenyekiti wetu anakuwa kama mtoto kabisa, anatembea kwa wajumbe, anakaa na watu wa Arusha, mwenyekiti na mjumbe wa halmashauri kuu, kuna nini Arusha, niambieni. Tunamwambia mwenyekiti, tunataka appointment tukae na wewe. Yako mambo haya haya Arusha, na haswa wilaya zile zinazoongozwa na hao wajomba zina shida. Karatu miaka 25 wako hakuna badiliko lolote. Mheshimiwa mwenyekiti wa taifa mstaafu, rais wetu Kikwete aliwaahidi kama alivyosema mwenyekiti wa wilaya, nipeni mtu wa kunisumbua niwawekee lami hapa. Watu wakasema ah, shidika. Wapokea wenzetu wanaorudi nyumbani. Kazi hii sio ya hivi hivi tu, kuna watu wanafanya kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikupongeze sana na kamati yako ya siasa. Kazi hii ni nzuri. Lazima ukisikia kuna madiwani, kuna wenye viti, kuna wana CCM wapya wanaotoka upinzani ambao hata wakuwa vyama vya upinzani wanakuja, kuna chombo fulani inafanya kazi, lazima. CCM oye! Tunakupongeza mwenyekiti kwa uratibu huo, ni kazi nzuri sana. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, wala ambao hawajui pengine sasa wajue, wewe ni mwana CCM na umeteuliwa na mwenyekiti wa CCM wa taifa kuja kumsaidia kwa kazi za kwake hapa, lakini wewe ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya. CCM oye! Sasa nashangaa wanaposema DC huyu, sasa walitaka tumteue wa Chadema. CCM oye! Mama chapa kazi, chapa kazi kweli kweli. Wakati watu wanasema sasa tupambane, tuhakikishe tunapewa, wao chama chao kinawaambia tokeni nje. Nani aseme? Nani awasemee watu wa Karatu? CCM oye! Miaka 5 hatujifunzi Karatu, miaka mpaka 25 bado tunasema watu wa upinzani. Nataka niwahakikishie safari hii wataishia kunawa ugali hawali ng'a.
Mimi najua kuna wengine wapenzi tu. Sasa huko mmebaki mnafanya nini? Mi naomba wote mje tuungane. Kama siku ya kwanza nilivyosema, nilikuwa nafurahi sana wakati madiwani wanarudi, lakini sasa tumeanza na wenye viti wa vijiji.
Nimejiunga kwa sababu nimeona juhudi za rais kule juu anachofanya.